Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na NANDY na BILLNASS. Moja ya posti ambayo ameposti NANDY kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa akiwa amevaa nguo ya kulalia, yani night dress, akiwa anaonyesha sura ya upole sana, akiwa ameonyesha sura ya kumisi mtu wake wa muhimu ambaye ni BILLNASS. Mpaka watu wanakuja kujiuliza BILLNASS yuko wapi, mbona NANDY anaonyesha kama kamisi? Kwa sababu NANDY alichokiandika amesema hivi: Mrs. William Niklaus Imo BILLNASS, akaweka emoji za makopakopa. Lakini BILLNASS yeye alikuja akasema hivi: mashallah, mke wangu, usingizi wangu, roho yangu, nusu yangu, mama watoto wangu, nakupenda sana wewe pamoja na mtoto wangu, wewe pamoja na mtoto wako. Akaweka emoji ya makopakopa. Oh, akaweka emoji ya makopakopa ya kutosha. Tukiwa ni mwezi wa makopakopa huu, nimeshawaambia andika komenti yako hapo chini na uweke makopakopa. Huu ni mwezi wa makopakopa, mwezi wa wapendanao. Amemisi. Lakini BILLNASS baada ya kukomenti hivyo, NANDY yeye alikuja akamtagi BILLNASS akaweka emoji ya tango. Itakuwa amemisi tango, yani inaonyesha amemisi mume wake, mume wake atakuwa hayupo. Sasa watu wamekuja na kuanza kujiuliza, kwani BILLNASS yupo wapi usiku huu? Mwenzake kamisi. Kwani BILLNASS yuko wapi usiku huu? Mwenzake amemisi. Mwenzake amemisi bana, yupo wapi? Lakini wadau nao wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao kwenye uwanja wa komenti. Huyu hapa alikuja akasema beautiful, mbona lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema, huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: mbona ukisogea karibu sura nyingine mama Nenga, akaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akamtagi ambaye ni NANDY, alimtagi huyu aliyekomenti hivyo, sijui akisogea pale inakuwa na sura nyingine, alimtagi na kusema hivi: aha, nimechoka tu zangu mie nina hamu jamani, akaweka emoji za kucheka. We NANDY wewe, wewe NANDY wewe, wewe NANDY wewe, una hamu na nini? Una hamu ya nini? Wadau wameendelea kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alikuja kaandika hivi, huyu alisema hivi: jamani BILLNASS muwahi NANDY, NANDY ameloa sasa hivi mwenzako, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huko ni kuzalilishana, yani unaweka emoji hiyo kwenye public. Kama umemisi ungempigia simu mpaka sisi tujue, huo ni ushamba. Kama umemisi hello baba watoto, hello my love, hello sijui nani, hello my sweetheart, hello kila kitu kwangu, hello usingizi wangu, e bana why nimekumisi. Au unamtumia SMS unamwambia kipenzi changu nimekumisi, leo naomba uwahi kuja nyumbani. Au unaanza tu kwa emoji ya kopa kopa ambayo linapumua, unamtumia, alafu zenu unakuja nimekumisi mpenzi wangu, yani leo mimi na wewe. Mpenzi yeye mwenyewe anakuwa amejiandaa kule, lakini sio kuweka public kama hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema nenda mapema leo, mwenzako kashaloa, dada anapenda kupelekewa moto huyu inaonekana, lakini kamisi ruge huyu. Wanadeti bongo tunawazaga mambo tu kama haya wa bongo kwa upande wa nyama kwa nyama, nyie ni nyoko. Wabongo kwa upande wa nyama kwa nyama, nyie ni nyoko. Lakini tena pisi za kaskazini zinavyopenda, akaweka emoji ya tango. Tena pisi za kaskazini zinavyopenda hayo mambo. Akaweka emoji yake safi kabisa ya tango. Lakini huyu hapa, mapenzi mkishaanza tu mtandaoni suni mnaachana muda so mrefu. Mapenzi mkishaanza kuyapeleka mtandaoni suni mnaachana muda so mrefu, sio hivyo huyu anataka kupelekewa moto. Oh, komenti jamani, hebu naomba niishie hapa kwa sababu komenti hizi ambazo zinaendelea huku, Sio nzuri kwa kweli, na mtoto wake au wenu. Komenti hizi hebu tuachane nazo. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa.